Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu wa mbinguni utawale katika kipindi hiki cha Injili. Baba, uonekane kanda utatanisi vita ya Shetani, mapepo na majini, na ishindwe katika jina la Yesu. Para itasaidharekani, ishindwe vita ya Shetani. Naomba Mungu utawale, unitumie, maana mimi ni chombo wakati huu wa neno, katenda mapenzi yako, kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Bwana Yesu. Basi ni wakati wa injili ya siku ya leo, na ni vyema wakati wa injili tuweke mawazo yetu yote kwa injili. Bwana asifiwe. Wakati wa injili tufanye nini? Tuweke mawazo yetu yote kwa injili ili tusikie Bwana Mungu anataka tukae namna gani kupitia kwa neno lake katika Isaiah 38. Isaiah chapter number 38 verse 1. Neno la leo litatoka hapo, na ningeomba tuende kwa hiyo Isaya 38 mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 11. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema, siku hizo Ezekieli aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamujia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. 6, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Nane, tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilisuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kusuka. 9, haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye alipona ugonjwa wake. 10, nalisema katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia mlango wa kuzimu, nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. 11, nalisema sitamuona Bwana, yeye Bwana katika nchi ya walio hai, sitamuona mwanadamu tena pamoja na hao wakao duniani. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linasema kuhusu mfalme wa Yuda aliyeitwa Ezekieli. Huyu Hezekia alikuwa mgonjwa na akatumiwa nabii wa Mungu, akaenda akamwambia, hautapona, wewe utakufa, panga mambo ya nyumba yako mapema. Yeye alipanga ama alikataa? Yeye alipanga ama alikataa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko haya yamesema vizuri hapa kwamba yeye hakupanga vile aliambiwa na nabii. Kwa sababu gani hakupanga? Alijua dhambi ndio mara mingi inaleta mauti. Bwana asifiwe. Na yeye kama mfalme wa Yuda akaangalia akaona ana dhambi, inapaswa yeye afe. Kwa hivyo lile neno aliambiwa kupitia kwa ule ujumbe, yeye aligeuza uso wake akaangalia ukutani vile maandiko imesema, akalia kwa uchungu, akalia sana kwa machozi ili aondolewe kifo. Bwana apewe sifa. Alilia sana kwa machozi ili aondolewe kifo, na akamwambia Mungu kumbuka. Hapo ndio nataka tupige break kidogo. Akamwambia Mungu kumbuka. Wewe unaona hapo vile maandiko inasema alimwambia Mungu akumbuke. Mungu alikuwa anakumbuka nini? Aliambia Mungu akumbuke matendo yake mema, vile amekuwa mtu mzuri, vile ametenda mambo yanastahili apewe nafasi nyingine ya maisha ili yaishi, aendelee kuishi. Biblia imesema kwa sababu ya kule kulia na kumweleza Mungu yale makuu na mema ametenda, yanastahili yampe nafasi asife, aishi, na Mungu alisikia hilo ombi. Baada ya kulia, Biblia imesema sana sana. Sasa swali ni kwamba wewe ukiwa katika hatari, hatari ni nyingi. Inaweza kuwa ni hatari ya magonjwa kama mfalme Hezekia. Inaweza kuwa ni hatari ya ufukara na umaskini. Inaweza kuwa ni hatari ya kukosa kazi. Utamkumbusha Mungu, umwambie nini kizuri ambao umemtendea? Utamwambia nini nabii yule atakayetumwa kwako? Na ujiulize swali, kuna wengi wanakufa hata hawajawahi tabiriwa, hata hawasikii, hawajui kama kuna nabii. Wanasikianga tu kwa redio na television, hawajawahi. Lakini wewe kwa sababu Mungu amekupa neema, umepatana na nabii, amekutabiri, Mungu amemtuma kwako, kanisa ulio ndani yake ni kanisa ya unabii. Wewe umejifunza nini? Na ulipotabiriwa yale mabaya unayotenda kwenye giza, wewe ulifanya nini? Ulilia ukatubu, ama ulirudi kusema bado hii ni mambo ya zamani, ni kama ndoto? Mbea mwenzako si kama ndoto. Hii ni mambo ni ya ukweli, na utubu leo ili uokolewe. Bwana asifiwe. Kama huyu Hezekia alikuwa mfalme na yeye alisahau ufalme wake na akajua huu ugonjwa kama nabii ametumwa, hata ni kweli ni kwenda anaenda, lakini akasema hapana, lazima nichukue hatua ya imani, nimjulishe Mungu yale nimetenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale ambayo ametenda yaliweza kumpa nafasi nyingine akaishi. Na hapa kumetajwa baba yake. Bwana apewe sifa. Na akamwambia pia kwa sababu ya baba yake Daudi anastahili aishi. Kwa hivyo ametoka kwa jamii iliyo na msingi wa Kristo, ambaye baba yake alisema Bwana Yesu asifiwe, ile iliyetoka ndani katika utu wa moyo. Naye sasa Hezekia kijana wa Daudi, naye alimngojea Mungu. Hata kama alikuwa na ufalme, alijua ufalme huu siwezi bila Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo ni wazi kwamba ugonjwa unaweza pata mtu yoyote, awe maskini, awe tajiri, awe mfalme, awe kiongozi yoyote yule. Ugonjwa ukija ni ugonjwa. Hii corona inabagua? Bwana asifiwe. Hii corona vile inazunguka hivi inasema huyu ni mdosi, wacha nipite kando. Hapana. Uwe Mwafrika, uwe Mzungu, uwe Mchina, corona ni corona. Itaki kuona rangi, inapita tu. Lakini yule aliyeamini kwamba Yesu anaweza, corona itapita, itamuacha. Kama vile ule ugonjwa ulikuwa katika hatari ya kufa kwa Hezekia, ulipita akagonjeka, na huo ugonjwa ulipita ukamwacha, kifo ikashindwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sijui leo wewe kupitia kwa ujumbe huu unaweza mwambia Mungu nini? Kwa hivyo inamaanisha hata hii corona tunaweza tubu na tuite Mungu tumwambie tumekataa magonjwa ya corona, maana haina dawa. Katika jina la Yesu ishindwe na itatii. Lakini swali ni kwamba utamwambia Mungu corona ishindwe, umejitakasa kiwango gani? Maana Biblia imesema yeye alimkumbusha Mungu jinsi amekuwa mwema siku zote katika hema yake. Alikuwa mfalme, lakini alikumbuka kuna Mungu, akamuogopa, akamuheshimu, hakuwa analinga anasema yeye ni nani? Ni mfalme.
Alijua ni mfalme, lakini kunaye Mungu alimtumikia. Je, wewe leo unamtumikia nani? Bwana asifiwe. Ikiwa ulichagua ni kweli ni Mungu wa mbinguni unayemtumikia, lazima uachane na dhambi, ukiri Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa hapo mazito magumu, majaribu inapokuja, sasa hapo utamuita naye ataitika. Bwana asifiwe. Mara mingi nikisafiri kwa matatu, kuna matatu zingine hizi minibasi ama na passes, unakuta kuna wahubiri wanahubiri ndani. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa hapa saa ingine naangalianga niona sababu unakuta mhubiri anasema tuinamise vichwa chini tuombe, lakini wengine wako kwa simu wanafinya finya simu tu, wanafinya simu tu, hata hawajui aliomba namna gani, alisoma kitabu gani na aliombea safari njema, lakini hawakukumbuka wasema amina, maana walipotelea kwa simu. Uliza mwenzako, unapenda penda kusema simu hata hapa kanisani unafinya finyanga? Muulize kwa sauti, chunga isikupoteze. Bwana asifiwe. Lakini ujue hiyo gari ikiendelea ifike mahali pengine, kwa sababu ni gari na imetengenezwa na mkono wa mwanadamu, iwe imefika mahali pengine imekosa breki kidogo, asike, utasikia hapo ndani kila mtu anasema Jesus. Kila mtu ataokoka dakika hiyo, ataitana wapi Jesus? Lakini saa ingine hakusikiza mhubiri alisema nini. Hata hapa pia unaweza kuwa na simu ya mawazo, sio simu runinga ya mkononi. Na ubiri hapa, mawazo yote iko mahali pengine. Mpe Mungu nafasi, ungali hai, lisikize neno lake kwa muda huu ambao umepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Pale mbele Biblia imesema akiwa katika magonjwa, yeye mwenyewe hapa alisema sasa naelekea kuzimu. Mnaona hapa vile alisema anaelekea kuzimu, yaani kwa wale waliokufa anaelekea kaburini, maana aliona huu ugonjwa umefika mwisho. Na hapo chini akasema ameona hataona wanadamu tena, maana ametenganishwa na wao. Bwana asifiwe. Lakini wakati nabii alikuja alimpea moyo kwa kumwambia panga vitu, naye akakumbuka, badala ya kupanga vitu, wacha niite Mungu. Kuna magonjwa hata leo unaweza pimwa na uambiwe hii ugonjwa haina dawa. Daktari akwambie we sasa enda upange vitu, maana ni kwenda unaenda. Basi wewe utaambia Mungu nini? Sasa kuambia watoto na wajukuu kila mtu kwa heri, hata wachungaji. Bwana asifiwe. Utageuka kwa ukuta umulilie Mungu na umwambie nikumbuke. Kama wewe ni mtu wa fitina, hata kumbuka fitina. Ujue hivi. Bwana asifiwe. Kama ni wa kusengenya watu, atakumbuka hiyo. Hapa imesema wazi, lazima ujitakaze na utubu mbele za Bwana na utende yaliyo mema. Hata ile kazi unafanya, kuwa mwaminifu. Niliombea mwingine anafanya kazi ya umaid, na tuombee hiyo jambo kabisa, kwa sababu nilipomtabiri mimi nilistaajabu, sababu nilipata, si unajua mdosi yako sitting room anangojea huko chai ama lunch. Sisemi hivyo kwamba wale wanafanya kazi umaid wote ni wabaya, lakini kuna wale wanatumika na setani. Kuna wale wanatumika na nini? Na setani. Sababu kama hiyo nilimuuliza, wewe mwenyewe unataka maombi Mungu akusaidie, lakini matendo yako ni mabaya. Bwana asifiwe. Akaniuliza ni mabaya namna gani? Ikabidi nimjibu, maana ameuliza yeye mwenyewe. Tulipoongea naye nikamwambia, imeonekana uko jikoni unapaka mkate Blue Band, lakini kidogo naona unafinya. Ona, niangalie wote, naona unafinya, unafinyia mdosi makamasi na unachanganya na Blue Band, sababu yake ni gani? Akaniambia ndiye anipende. Akikula hii akiniona hivi anasema my God.
Bwana asifiwe. Mimi nilipiga breki hata nikanyamaza, nikashindwa niseme nini. Makamasi. Kamuuliza, wewe unakula ama wewe unafinyia hao tu? Akasema ni wao tu ndio wanipende. Bwana asifiwe. Haya ni matendo mema. Haya yanaweza kumbukwa hata ukiita Mungu. Hauwezi. Kwa hivyo tunaomba tuwe na matendo mema, ndio tukimuita Mungu hata hii corona iende, tukae kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ezekieli, wewe uangalie, alikuwa mfalme. Sisi si wafalme, tunaweza fanya nini? Mungu afurahi na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni mabalozi. Mahali popote ambao unaenda upili habari njema, mwambie yule rafiki yako, mwambie yule jirani yako, Yesu anaokoa. Bwana asifiwe. Hayo matendo yatakuwa mema. Siku moja utakumbuka, wakati utakuwa katika hatari, wakati mambo yatakuja, maana hapa ni duniani, utakuwa na jambo la kumwambia Mungu, unikumbuke. Na kweli ataona mahali ulitenda mema, atakukumbuka. Lakini usione mtoto wa jirani ambaye amebeba na maroho mbaya imekuja ya giza, unasangilia, unasahau kwamba na wewe ni msasi. Matendo yako yako wapi? Bwana asifiwe. Ili katika kipindi hiki si ugonjwa peke yake alipona, yale matendo mema maandiko imesema Mungu akamwambia, kwa sababu yako wewe Hezekia, nitakuokoa na yule mfalme wa Ashuru anayepigana na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akapona, na katika kule kupona akaambiwa ufalme wake utakuwa ufalme wa amani, hakuna vita tena, maana Mungu atarudisha ile choo ilikuwa imesuka, atairudisha nyuma madaraja 10. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo niko na imani kwamba yule ambayo ananisikiza na kunitazama, hata kama iko na kansa, hata kama umefutwa kazi jana, hata kama mahali huko umeshindwa kulipa renti, hata kama umefika mwisho, hata kama unasikia ujinyonge, hata kama unasikia ukunywe red card, kumbuka ya kwamba kuna Mungu mbinguni anakuhitaji. Bwana asifiwe. Kuna nafasi nyingine ya maisha yako, ndio maana Mungu amekuweka ufanye yale yamebaki. Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa analia anasema sitafika miaka yangu, lakini wakati alipata ujumbe, yeye aligeuka akalia machozi. Kuna maombi mengine haiwezi ikafika, inahitaji uombe ulie machozi, lakini sio machozi ya kujifanya. Ambia mwenzako sio machozi ya kujifanya, ni machozi ya kumaanisha unataka Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Unajua kuna wale wanalia ili wafunike dhambi. Pengine ameiba kitu analia ndiye asiulizwe. Umuonee huruma. Lakini kuna yule analia. Biblia inasema wakati Petero alijua na akakumbuka jogoo imewika, neno limetimia mara tatu, kwamba vile aliambiwa atamkana Yesu. Yesu akamwambia akasema, hapana, tutakuwa pamoja nawe. Alipoona jogoo imewika na amemkana Yesu mara tatu, alilia machozi, akaomba msamaha, akasema, Baba unisamehe. Na maandiko yanasema alisamehewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe hujachelewa, ni wewe umekataa kuitisha msamaha. Kuna maombi inatakikana uache kila kitu. Kuna kipindi kama hii kipindi hii mnaona tuko hii ya corona hii, inataka uchukue hata 3 hours uombe non stop, uombe mpaka usikie mahali umefika, machozi inatoka. Mungu aone machozi yale ya ukweli, aondoe corona na aleta amani. Bwana apewe sifa. Hata kazi ukiona iko na vita sana, hata watoto wako ukiona wako na vita sana, hata nyumba yako ukiona iko na vita sana, kuna maombi inatakikana uende mbele ya Mungu, ujikane nafsi yako, umuite Mungu, umaanishe kwamba unataka uguso wake, umesimamisha kila kitu, maana Biblia inasema haya mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ndio mwambie Mungu, simamisha neno kwangu. Ndio mwambie Mungu, hata nikilia mimi Ya kukuita wewe sitapata jibu, kwa maana Biblia imesema Ezekieli alipomuita aliondolewa ugonjwa, alilia kwa machozi. Leo hii, leo unataka Mungu aondoe nini mbele yako? Bwana asifiwe. Lazima ujifungue na ujitoe kutokana na utu wa ndani wa moyo na umwambie Mungu, leo mimi nimekubali. Makosa kubwa imebaki kanisani, nyumbani na mahali popote pale. Mtu akionywa na kuasika sana. Unataka ufurahishwe, unaenda wapi? Ukweli utadumu milele yote. Hata kama ni century ngapi, ukweli utadumu. Furahia. Penda ukweli. Penda kutubu. Penda kutafuta Mungu. Penda kutenda yale matendo mema ili Mungu ayaone, akusaidie. Siku ya sita, siku utaona umefika karibu na mwisho, mambo yako yote utaona yatakuwa sawa utakapomulilia Mungu na kumwambia, kumbuka Mungu wa mbinguni, mimi ulinibariki na kazi. Nilipokuwa nikitembea, kuna mahali niliona yatima mmoja nikamsaidia, na alikuwa amekwama, akaendelea na masomo yake. Mungu wa mbinguni unikumbuke. Ataona hiyo kitendo ulitenda ni kizuri na atakukumbuka. Bwana apewe sifa. Lakini kama unaongoza wengine kuwaangusha, kama unaongoza wengine kutenda mabaya, hakuna kitu hapo Mungu atakumbuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii vita yote inaweza isha neema ya Mungu ikiwa pamoja nasi. Tukijua ni jinsi gani tunaweza mtafuta Mungu, tukijua ni jinsi gani tunaweza simama na kuita Mungu. Bwana kwa sababu ni mwema, atatushika mkono, hatatuacha kamwe. Kwa hivyo usije ukawa mgonjwa ukapimwa na ukaambiwa umefika karibu na mwisho na ukubali, utaenda. Ambia mwenzako ukikubali utaenda. Wewe uite Mungu na ukatae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uite Mungu na umwambie Mungu, mimi ninajua magonjwa haya hata daktari amesema siwezi nikaendelea, lakini wewe Mungu uko na uwezo wa kuniambia niendelee, na uko na nguvu za kuniponya na kunipa nafasi ya kuendelea mbele. Anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe usijifiche, usifiche jambo, maana Mungu anaona utu wa ndani wa moyo. Anangoja utubu na umwambie Mungu, mimi ninajua nimekuasi, mimi ninajua nimekosea. Mungu wa uzima nisamehe. Naye kwa sababu Biblia inasema sio mwepesi wa hasira, atakusamea, atakushika mkono, atakuinua tena wale waliyekuombea. Usifikirie ni watu wote ukigonjeka wanakuja kukutazama ukiwa mgonjwa, halafu wanahuzunika kidogo kwa roho, halafu wanasema wanaona mambo yote, wanakuombea mema upone haraka. Hapana. Hata mwingine akiwa hapo utaona anakuja kukutazama hivi, hata analia kidogo, anasema hiyo maombi ni ya kukuponya, nasikia uwepo wa Mungu umesuka. Kumbe ni ujanja, hata hakuna kitu imesuka. Hata anaomba uende haraka, yeye abaki. Kwa hiyo pua Mungu alituumbia, kuna yeyote yake naangalia juu? Sisi wote tunaangalia chini, na maandiko inasema vizuri, tulitoka kwa mafumbi na kwa mafumbi siku ikifika tutarudi. Swali ni kwamba utarudi namna gani? Utawacha kumbukumbu gani duniani? Utawacha alama gani? Watu watasema ulifanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa ilifika kipindi ya Hezekia kumkumbusha Mungu yale alitenda. Kuna maombi mengine ukiomba inastahili uombe ukimkumbusha Mungu. Wakati mambo fulani ilikuwa inafanyika kanisani, kumbuka hata Mungu nilikuwa part of, nilichangia, unikumbuke. Hiyo kipindi ni kuomba ukilia ukikumbusa Mungu, sio kumwambia mbele utatenda. Mbele ni hatari, sababu hujapewa hiyo nafasi. Mwambie mwenzako mbele ni hatari. Hii ni kipindi umepewa nafasi ya kumkumbusha Mungu yale ambao wewe mwenyewe ulitenda. Zamani tulikuwa tunaomba, tunajaa kanisani oro. Unajua saa hii sasa naambiwa chunga mita 1, vaa mask, sanitize. Mambo imebadilika.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kipindi kama hii ni kipindi unastahili ukumbushe Mungu, mwambie usikubali niende na nini na corona. Nilitenda mazuri huko nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nipe another chance niendelee kukaa ili Mungu nitende mema. Biblia inasema hata ukisoma kitabu cha Matendo, Dorcas pia aliyeitwa tafsiri yake Tabitha, hata yeye alikuwa mtu wa matendo mema. Wakati alikufa, wale wamama walienda hapo wakiomboleza wakisema alikuwa ni mtu mzuri, alitutendea mema, alisonea wale hawakuwa na nguo. Huyu anastahili kuamka tena, akae, arudishiwe uhai. Na si aliamka? Na si aliamka? Sasa leo vile wewe uko hapa, unataka nikusaidie wewe kukumbusa Mungu kitu gani? Bwana asifiwe. Kile kizuri umetenda, iko hata moja? Iko hata moja? Inua mkono kama iko hata moja, sema ni kweli iko. Mzee nisaidie, hakuna mikono hapa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tutakumbusha Mungu leo. Iko. Kama iko, tutumie hiyo sasa kumwambia Mungu, tumekuwa kanisani, tumetenda mema, tunaomba neema yako ili korona hii iondoke mbele yetu na Roho wako atawale kwa sababu ya matendo mema. Hiyo ni kumaanisha alitoka kwenye kiti chake akaenda chini kwa magoti akamwambia yeye Mungu, unikumbuke siku zote nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, kwa ukamilifu. Na hiyo siku hakuenda kuomba kwa starehe vile yeye amependa kuomba pale mbele kwa starehe. Hiyo siku yeye mwenyewe akageuka akaangalia ukuta. Biblia imesema akalia, akaomba, akasema, Mungu kumbuka yale yote nimetenda, ili uniondolee kifo na mauti, maana umetuma nabii na amekuja ameniambia mimi sitaishi, sitapona. Aliambiwa hatapona, atakufa. Ukiona Ezekieli amesimama kukataa kifo, imani yake ni kubwa. Mpaka nabii ametuma akwambia utakufa, na unakubali kusimama kugeuza hiyo. Imani ni kubwa, na matendo yake yalikuwa mengi, matendo mema. Bwana asifiwe. Sasa leo hii ni wangapi wako hapa kwa kuongoza wengine kwa matendo mema? Wangapi wako hapa unaongoza wengine kwa matendo yaliyo mema, ili Mungu akiona hiyo matendo kulingana na neno lake akusaidie wakati wa hatari, wakati watu wa mataifa wanakuinukia. Mungu wa uzima, Mungu wa mbinguni asimame pamoja na wewe, aone ni kweli. Wakati kanisa ilikuwa inajengwa, ulikuwa hapo, huko jificha ungojee wamalize, ulikuwa hapo. Bwana asifiwe. Na si ati hukujua, ulijua, lakini haukufanya nini? Haukujificha, ulikuwa hapo. Kumbusa Mungu hiyo, mwambie mimi nilijenga madhabahu, nilijenga hekalu lako. Hayo ni matendo mema. Na yule aliyejificha. Bwana asifiwe. Ukiona yule mtoto wa jirani aliyepita vizuri, alafu wewe wako hakupita, unaanza kusema nimchangie na wangu, unaona hata hakupita, hata ashindwe hiyo school fees ikose, akaa hapa nje, lakini wangu aende, wako ataenda wapi? Afadhali ungemsaidia na Mungu aone wako huruma, pengine alifungwa asipite mtihani huko high school apite, ama huko university apite, lakini kwa sababu pia wewe ulimkasia ukaongea mbaya, lazima utubu ili Mungu aone wewe umeanza kujifundisha kwa na matendo mema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kitu ilimfanya akainuliwa ni matendo mema. Bwana apewe sifa. Wewe unaonanga hata kwa shule principal anataka atolewe apelekwe kwingine, watoto wanaimba wimbo yao, wanasema huyu lazima hapa anabaki bure, anabaki bure. Kuna kitu amefanya ni kizuri mpaka wale wanafunzi wanaona huyu akienda, hatujui yule anakuja atakuaje. Huyu kwanza akae. Kwa hivyo kitu gani namfuta abaki? Matendo mema. Hata wengine wako hapa, ingekuwa hata umeondolewa kitambo kwa njia ya mauti, njia ya ajali, ama njia ya kufutwa hata kazi, lakini hii madhabahu imekulinda kwa ajili ya neema. Bwana asifiwe.
Hii madhabahu ndiyo imekusikilia tu kwa ajili ya hiyo matendo mema na neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema huyu tangu nimbariki nimuinue, anakumbuka kanisa langu, anakumbuka watu wangu. Kuna watu ni wadosi, hata kutoa 20 bob ni ngumu. Hata mwingine atakwambia kaa hapa kidogo, kumbe anaingia kwa hoteli ya kule ndio muendelee na safari. Mpaka unashangaa tunaenda mbinguni ama kuna mambo iko namna gani? Na mnaenda njia moja. Hiyo ni uchoyo. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukitoka hapa leo tujue na tuelewe na tutambue na tuamini ya kwamba huyo mfalme Hezekia si ugonjwa peke yake alipona. Hata katika ufalme wake aliambiwa sasa utakuwa ufalme wa amani, maana neema ya Mungu itamtosa siku zote za maisha yake. Mungu alimshika mkono, Mungu alimkumbuka, Mungu alimtendea mambo makubwa. Ninaamini wewe unayesikia ujumbe wa leo utaenda uanze na kubadilika na kutenda matendo yanayomfurahisha Mungu ndani ya hekalu lake na kule nje, kila mahali unaenda, ili Mungu afurahishwe na wewe. Mambo mabaya yanapokuja, wakati ambao huwezi, wakati ambao umekuwa mnyonge, hauna nguvu, umukumbushe Mungu, umwambie siku zile nilikuwa na nguvu nilikuimbia kanisani, siku zile nilikuwa na nguvu nilikutolea kanisani, siku zile nilikuwa na nguvu nilichota maji nikasaidia wenzangu, tukaoze hekalu lako likawa sawa. Mungu nikumbuke. Siku zile nilikuwa na nguvu nilinunua kiti nikapeleka kanisani. Siku zile nilikuwa na nguvu pia mimi nilitembelea wagonjwa nikawapa neno la kuwapa moyo, nikawaambia msijali, ugonjwa huu ni wa kupita, lakini mabaya yataenda, neno litasimama. Ukimkumbusha Mungu hayo, naona kweli yanatoka kwa roho, hata wewe atasahau yale mabaya yote umefanya, atakuinua. Bwana apewe sifa. Ni sababu sasa matendo yamekuwa machache, watu wamejipenda. Bwana asifiwe. Watu wamejipenda zaidi mpaka Mungu ametoa mkono wake. Najua mtu akijipenda anaona mwingine hawezi. Hata kila mtu anasema hata huyu hawezi, hata huyu hawezi, mimi ndio naweza. Kama mfalme alinyenyekea, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Na alinyenyekea kwa msaada wake mwenyewe, na vile alikubali kunyenyekea, ndipo alipata uponyaji, na ndipo ufalme wake Mungu alileta amani, akamsongeza mbali ule mfalme wa Ashuru aliyekuwa anamsumbua katika uongozi wake. Leo ni vyema tuombe Mungu ili hii korona iondolewe na iende mbali na isirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Si korona pia ni ugonjwa? Si tuikatae katika jina la Yesu. Vile maandiko imesema vizuri, yeye Hezekia alipokuwa katika hatari ya kufa alimkumbusha Mungu. Na wewe mkumbushe Mungu jambo, mwambie Mungu, nimetembea katika njia zako. Naombea taifa langu, naombea jamii yangu, naombea mataifa yote, maana hii korona inaharibu uchumi. Watoto wote wako hapa nje, watoto wote wako hapa nje, tunaombea wasipotee. Wengine wameenda kwa njia za giza. Mungu, wakumbuke. Na usiseme utaomba hivyo kwa vile wewe huna mtoto. Utabarikiwa na watoto siku zile zinakuja. Hata wewe uombe hivyo na Mungu atakusikia. Ombi hili la leo, biashara inaenda kupona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata kazi inaenda kupona. Si imeandikwa hapa? Hii ugonjwa ilikuwa ni ya kukufa, sasa itapona katika jina la Yesu. Kama kazi yako inafifia, inaenda kuisha, sasa itainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huu ni mwisho wa Hezekia. Na wewe pengine vile uko hapa, hii korona imekusukuma kwa kazi mahali unafanya, unaambiwa sasa huu ndio mwisho. Nakwambia kwa Mungu huu ndio mwanzo. Bwana asifiwe. Ile imebaki ni kumkumbusha Mungu. Lakini kama ulichochea wengine kazini wakafutwa, lazima utubu ndio uanze kumwambia Mungu hautarudia tena. Sema kwa sauti, utubu na umwambie Mungu hautarudia tena.
Umejifunza kitu. Sasa ukirudi ukipewa nafasi nyingine, utatubu na kutenda matendo mema ili Mungu wa mbinguni afurahishwe na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alipata amani. Kama huko hapa hauna amani, sasa upokea amani katika jina la Yesu Kristo. Wale maadui wote hapa tumeambiwa kuna adui na alikuwa mfalme. Alikuwa anapigana na nani? Na mfalme wa Yuda anayeitwa Hezekia. Kwa hivyo wakati Mungu alimponya, alimletea kitu tunaita double double blessings. Bwana asifiwe. Ameponywa na ameambiwa sasa aongoze katika amani. Kwa hivyo kuna mambo makubwa Mungu analeta mbele yako. Kuna adui anaenda kuondolewa mbele yako katika jina la Yesu Kristo, ili njia zako zifunguliwe na uone neema na baraka machoni pa Bwana. Kama mfalme wa Ashuru aliondolewa mbele, ili mfalme wa Yuda Hezekia aliyekuwa mgonjwa amepona aongoze vyema. Alimwamini Mungu. Na wewe kwa sababu unaamini Mungu, pia wewe atakutendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mfungulie Yesu moyo wako, mwambie sasa ninaomba uingie, na utubu na umwambie yale yote ambayo umepitia, mahali ulikosea, utubu, mwambie Mungu, nimeona kweli kuna mahali sikutenda vizuri, naomba Mungu unisamehe, ili kuanzia hapa nitakapotoka leo, huo msamaha utakuwa na nguvu na Mungu atakufungulia njia, na kila mahali utaenda utende yaliyo mema, ili Mungu wa mbinguni atembee pamoja na wewe. Tusimame mbele za Bwana, tuombe na tuamini. Baba, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni Mungu, neno lako limesema Hezekia alipofika mwisho, Mungu wa mbinguni ulimtumia nabii Isaya akamwambia kwamba amefika mwisho, atakufa wala atapona. Biblia imesema alipogeuza uso wake akakuita, uliitika. Baba mtakatifu na Mungu wa uzima, yoyote anayenitazama Baba, yoyote anayesikia sauti hii Mungu, amelemewa ako chini ajiweze Baba. Mungu wa mbinguni anapokuita uitike Jehova. Nimeomba Mungu aonekane kwa maisha yako. Ninaomba Mungu muinue mara nyingine. Ninaomba Mungu msamehe yule aliye hasi na yule aliyefanya kazi ya giza, utumie nguvu kumtoa kwenye giza. Baba, msamehe, usikumbuke yale amefanya. Mungu atakapokuita leo muitikie Jehova. Umshike mkono kwa sababu yeye ni Bwana. Biblia imesema ulimuinua Jehova. Hata yule adui mfalme wa Ashuru Baba aliyepigana na Hezekia, Mungu wa mbinguni, ulimuondoa na ukasema katika ule ufalme hatakuwa na amani. Kuna wengi hawana amani, wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na vita Baba, wanasumbuliwa na wachawi na waganga. Naomba hizo roho zote zenye kuwafanya wakosa amani katika jina la Yesu Kristo, hizo roho zenye kuwafanya wakosa amani kwa maisha yao, nasi amuru katika jina la Yesu. Na amuru ikiwa ni magonjwa, na amuru ikiwa ni mapepo, na amuru ikiwa ni kifo, na amuru ikiwa ni ajali wamesukumiwa, na amuru hiyo vita ibilisi, na amuru ikiwa ni magonjwa, magonjwa iliyomkosesha Hezekia amani. Mungu ulileta uponyaji. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Naomba uachilie uponyaji, naomba uachilie amani, naomba uachilie ushindi. Wale wa baraka zao zimezuiliwa na maadui, huyo adui ashindwe katika jina la Yesu. Huyo adui na ashindwe katika jina la Yesu. Huyo adui na ashindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale kwa kila mmoja ambaye ameamini neno hili, usimwache aibike tena, usimame pamoja naye, umuinue Mungu kwa ajili wewe ni mwema, ukatenda makubwa mbele ya kila mmoja. Baba, wale wamekosa tumaini, naomba Mungu uwape tumaini. Wale wameona wamefika mwisho Baba, hata huu ugonjwa unasumbua dunia yote, hii ugonjwa ya corona Baba, hata hii ugonjwa haina tiba, ni kama ile Hezekia aliambiwa amefika mwisho hatapona. Huu ugonjwa tumeukataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo ugonjwa wa corona, hiyo ugonjwa wa COVID-19, tumeikataa hiyo ugonjwa katika jina la Yesu, tumekataa.
Katika jina la Yesu tumekataa. Hiyo ugonjwa inasumbua nchi Jehova. Hiyo ugonjwa inasumbua dunia Jehova. Hiyo ugonjwa ya baba ya corona tumeikataa na kuikemea kuzimu na ishindwe katika jina la Yesu. Tumeifunga kuzimu milele. Tunaomba uponyaji, tunaomba amani, tunaomba ushindi, tunaomba kufunguliwa. Tunaomba neema yako itutawale kila mahali. Tunaomba nchi yetu ya Kenya ikumbuke na kuilinda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Asante. Mbarikiwe.